Tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2016 ni siku ambayo alizaliwa mtoto wa pili wa mwanamuziki kutoka nchini Tanzania wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Nillan. Sasa siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2017 mtoto huyu anaadhimisha mfanano wa siku ya kuzaliwa ambapo wazungu wanakuambia ni birthday. Sasa akiwa kama baba, Diamond Platnumz ameweza kumpa wishes mwanae huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha ya mtoto huyo pamoja na caption ambayo baadhi ya mashabiki wameona kwamba si jambo jema kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya hivyo. Nasemaje? Kuwa uje kuwatembezea baba, we swala la kutafuta hela niachie mie. Jukumu lako ni moja tu, kupita nao. Akaweka kialama cha fire, happy first year Lani. Baadhi ya mashabiki wameweza kuwa na mitazamo hasi kuhusiana na caption hii ya Diamond Platnumz, wengi wao wakisema kwamba anachokifanya yeye sio fair na kama mzazi hatakiwi kumuishi mwanae kitu kama hichi, badala yake anapaswa kumtakia mwanae mafanikio mema na aje kuwa na maadili mazuri instead ya yeye kuweza kumuishi mtoto wake aje kuwatembezea. Kwa kauli ya kawaida tunaweza kusema, kwa kauli ya mtaani tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz anataka mwanae aje kurithi tabia yake ya kudate na wanawake wengi. So watu wengi wameona kwamba si jambo jema, japokuwa kuna baadhi pia watu wameweza kumsupport Diamond Platnumz kwa kile alichokiandika. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. You can follow me Instagram, napatikana kama Ricky_TZ, yani RICK_TZ.